Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Ninayokuletea habari hii inaitwa Manyanya Zakaria, ambayo unaweza ukanipata Facebook, YouTube, Instagram kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Mchungaji mmoja nchini Nigeria wa kanisa la Touch for Recovery Outreach International lililoko mjini Abuja, Dr. JS Yusuf amezindua nguo za ndani na sindiria zenye chapa ya picha yake ili kuwasaidia wanawake ambao hawajaolewa na waseja ili waweze kupata waume zao. Kulingana na mchungaji Dr. JS Yusuf ambaye ni mkuu wa kanisa la Touch for Recovery Outreach International, ameeleza kuwa aliagizwa na Mungu kuzindua nguo hizo za ndani kwa maana ya chupi pamoja na sindiria ambazo anadai zina baraka ili kufungua milango ya ndoa kwa mwaka mpya 2022. Mchungaji huyo alinukuu mstari kwenye kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 20 unaosema, "Tazama nimepokea amri ya kubariki naye amebariki, wala siwezi kubadili." Pia alisema kuwa nguo hizo za ndani zinapovaliwa na wanawake zitawasaidia kupigana na magonjwa na kupata bahati njema kuwavizia au kuwapata wanaume ambao watawaoa. Itakumbukwa kuwa si mara ya kwanza kwa watumishi wa Mungu kufanya mambo ya kiajabu hususan yanayotokea katika mataifa magharibi mwa Afrika kwa maana Nigeria, Benini, Ghana. Ni kwamba mhubiri ambaye ni raia wa Ghana Osofo Acheampong alitoa kauli nzito kwa kusema kwamba sio vibaya kwa mwanaume kuwa na mpango wa kando hata ingawa ni mme wa mtu. Pastor Acheampong anayesemekana kuwa kiongozi wa kanisa la Kipentekoste la Sabato alitoa maoni hayo kwenye mahojiano hivi punde, huku akitoa mfungo ya Biblia kuipa uzito kauli yake. Msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yangu inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, hizo ni baadhi tu ya story au matukio ambayo yalitikisa mwaka 2021 mwishoni kuelekea 2022. Basi bado tutaendelea kuletea tukio litakalofuata, basi nitakuletea tukio jingine la mhubiri kutokea nchini Ghana Osofo Acheampong. Kafanya tukio gani? Kwa kifupi tu ni kwamba ametetea mwanaume kuwa na wanawake wawili. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Ninayokuletea habari hii inaitwa Manyanya Zakaria, ambayo unaweza ukanipata Facebook, YouTube, Instagram kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Asante na uwe na siku njema.